Kwa hiyo nataja faida za kwenda kumzuru Mungu kule Makka na faida za kwenda kumtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kule Madina. Allah akiniwafikisha, nataja faida 10 haraka haraka. Hizo faida zigeuze upande wa pili katika mafuhumu mukhalafa, ndio zitakuwa hasara zenyewe. Awaluha, faida ya kwanza ya hija, imtithalu amrillah, imtithalu amrillahi subhanahu wa ta'ala. Faida ya kwanza ni kutekeleza amri ya Mungu. Anayekwenda hija amefaidika kutekeleza amri ya Mola wake. Ukitekeleza amri ya Mungu, kitendo hicho ndiyo moja ya tafsiri kubwa sana za neno ucha Mungu. Neno takwa lina tafsiri nyingi kabisa kutoka vinywani mwa wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wamefasiri neno takwa kwa fasiri nyingi, lakini kubwa ya tafsiri hizo, takwa imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi. Takwa maana yake ni kutekeleza amri za Mungu na kuacha aliyoyakataza. Mcha Mungu anafasirika hivyo. Ukiambiwa wewe ni mcha Mungu bwana, maana yake unatekeleza amri za Mungu na hufanyi aliyoyakataza Mungu, fa anta taqiyun. Sasa faida ya kwanza ya kwenda Makka kuhiji ni hii, unakuwa umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetimiza amri ya Mungu. Na unaonaje bwana kama unaye mkubwa wako ana maelekezo na amri zake kwako, ukafanikiwa kutekeleza amri zile kama anavyotaka huyo mkubwa wako, unajisikiaje? Unasikiaje kwenye moyo? Kwa mfano hivi, unafanya kazi, umeajiriwa na bosi unaye, halafu mwezi mzima umefanikiwa kufanya completely anavyotaka yule bosi wako, unahisi vipi rohoni? Pengine hata uongezwi mshahara kamwe, umejituma tu, lakini utafaidika kwa sababu umemfurahisha bosi. Faida ya kwanza ya kwenda kuhiji ni kufaidika kutekeleza amri ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake ndiyo hasara. Faida ya pili, alfaidatu thania ayuha alikhwa, faida namba 2 ya kutimiza ibada ya hija, kaunuka min wafdi rahmani subhanahu wa ta'ala, ni wewe naye kufaidika kuwemo kwenye orodha ya wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda hija umepata bahati, umefaidika nawe kuwa mgeni wa Mungu, yani Mungu ndo mwenyeji wako. Farakizu hadhihi dhiyafata almuqaddasata almubaraka almaimuna, hebu uzingatieni ugeni huu, msiachukue maneno kwenye kinywa changu, la wa alfu la. Hapa mimi namuwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtume kasema mahujaji ni wageni wa Allah subhanahu, katika hadithi yake hasa, alhujjaju walummaru wafdullah wa haqa alayhi an yukrimahum, mahujaji na wanaofanya umra wafdullah, hawa ni wageni wake Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivi unajisikiaje hisia yako Muislamu mwenzangu ukiwa siku moja na wewe ni mgeni wa Mungu? Mbona hapa hapa kwenye maisha yetu ya kawaida kuna watu ukibahatika ukawa ni miongoni mwa wageni kwa watu hao, unahisi utukufu mkubwa kweli kwenye roho yako. Na nawataja ambao ukialikwa na wao utafikiri ushaingia peponi kabisa. Wewe mtu wa kawaida kama mimi, bali wewe una hadhi kuliko mimi, mimi ndio dhaifu wenu wote hapa. Ukapata mwaliko, bwana fulani bin fulani, haya bwana Shaweji, bwana Shomvi, na wewe bwana nani, umealikwa na mheshimiwa rais pale Ikulu, ana mazungumzo na wewe, ametaka rais kuongea na wewe. Mwenyezi Mungu amuhifadhi mama yetu yule. Ukipata mwaliko huu unahisi vipi kwenye moyo? Na unajua huna kosa, yani huitiwi kuadhibiwa, huna tatizo lolote. Rais tukatamani kukualika, unatoka nyumbani siku hiyo, mimi najua bwana utachagua hata nguo ya kuvaa, huwezi kuvaa vaa ovyo tu, utatafuta na perfume kidogo utie, hujawahi kutia manukato, siku hiyo utatia hata ya 500. Ala, uende Ikulu hunukii, utakuwaje bwana? Siku hiyo ndo unaenda na mwendo utabadilika, utakwenda kalmaliki alazim, utadhani mfalme wenyewe ndio wewe. Unafika mpaka kwa rais, akishakaribishwa, bwana mheshimiwa ni yule, satamshi mishiatal hudhudi amama Suleiman, mishiatal muaddabi amama almuaddibi. Utakwenda kwa nidhamu kubwa sana ukazungumze na mheshimiwa rais.
Kisha pengine hana neno lolote, amekuta bana, bana habari yako, nimekuita nikusalimie tu, haya rudi. Mwaliko wangu wa leo nimekuita ni raia wangu, wewe nikusalimie, hujambo? Na watoto hawajambo? Haya nenda. Hukupewa sentano, utatokaje pale Ikulu? Ukija huku mtaani kwenu unahisi vipi moyoni? Mimi nilikuwa na ziara Ikulu leo, nimealikwa, nimeenda kuongea na rais. Hukupewa 100, umeenda kusalimiwa tu, salamu ambayo unapata mtaani kila siku. Hisia yako ndiyo hiyo ukiitwa. Unaonaje hali ukiwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amekualika Mungu mpaka Maka na wewe ni katika wageni wake, unajisikiaje? Alfaidatu thania ni kuwa mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutaki hija, kinyume chake ndiyo hasara yake. Utaishi mpaka utakufa hujawahi kuwa mgeni wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We humo kwenye orodha ya wageni wake Mungu. We ulikuwa ni mgeni wa jamaa zako tu mtaani hapa, unawatembelea kila siku, na wengine walevi ndio mwenyeji wao hao, unakwenda wazuru watu, la qimata lahum wala thamana lahum, ndio wenyeji wako hao, na utakufa hivyo. Na ovyo sana ikiwa utakufa hujawa mgeni wa Mungu kwa makusudi. Faida ya pili ni kuwa mgeni wa Allah. Alfaidatu thalitha, ikmalu dinika ya muslim, ni kuitimiza dini yako. Sasa ukienda hija unapata faida kukamilisha Uislamu wako. Uislamu una nguzo tano kwa hadithi ya Saidina Umar ibn al-Khattab, hadithu Jibril, maarufu yake ni hadithu Jibril. Wakati Jibril amekuja akamuuliza Mtume, akamwambia akhbirni mal islamu, Mtume kamwambia Uislamu. Na katika aliyoyataja alisema wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ukienda kuhiji Muislamu ndo unakamilisha dini yako. Asiye kwenda hija mpaka akafa, nafasi zipo au useme hazipo kama yalivyo madai yenu, lakini hajawahi kufikiri, hajawahi kuwaza, hajawahi kutamani, hajawahi kuunda harakati zozote za kumuonesha Allah kama mie nataka kukuitika. Akafa na sura hii, mata wa huwa muslimun naqisun, unakufa na Uislamu nusu, na Uislamu unatakiwa wote, ya ayuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan. Allah anasema ingieni kwenye Uislamu wote, na katika jumla ya Uislamu wote ni ibada ya hija. Faida namba 3 ni kutimiza dini yako. Alfaidatu arabia, faida ya 4, husulu salawati la idada laha biadadi sanawati maishta fiha. Ndugu Muislamu, ukienda Maka hapa nisikilize vizuri kwa sikio la moyoni. Wewe leo ikiwa utabahatika kukaa duniani miaka 60 au miaka 70, ndo alivyotuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Kama utajaliwa kukaa duniani miaka 60 na ukaswali miaka 60 yote, yani tokea unatoka tumboni kwa mama pale pale ukaanza kuswali na hukuacha hata swala moja mpaka ukafa miaka, jambo ambalo haliwezekani, yani huwezi kuzaliwa ukaanza kusali. Tukadirie hivyo, ulivyotoka tumboni kwa mama tu ukaanza kuswali siku hiyo. Ndugu Muislamu, kwa miaka 60 utaswali swala 108,000. Yani kwenye miaka 60 swala tano kila siku ni 101,000. Na wewe fanya hesabu, kwa sababu kwa siku ni swala tano, kwa siku moja ni swala tano, ina maana siku 10 ni swala 50. 10 mara tatu kwa mwezi mzima, mwezi mzima una swala 150. Tamam, 150 mara 12 ni 1800. Kwa mwezi una swala 1800 kwa mwaka. 1800 mara 60, 101,800 kwa miaka 60, na hujaacha hata siku moja. Ikiwa utaswali kuanzia umri wa baligh, yani ulipofika miaka 15 kwa mfano ukaanza kuswali na hujaacha mpaka miaka 60 unakufa, utakufa ukiwa na swala 81,000. 81,000 miaka 60 umeswali miaka 45 biduni tawakuf, hujawahi kuacha. Hebu niambie ni yuko wapi mtu huyo hata hapa mlipokaa ambaye toka kabaleghe hajaacha hata swala moja mpaka leo? Yuko wapi mtu huyo? Nyie si ndio mnaswali mnavyotaka, ndugu Waislamu? Swala ikiadhiniwa bado unauza, bado unaandika, ndo hali yetu hiyo. Lakini kama utajaliwa miaka 45 utakufa na swala 81,000.
Miaka 45 swala 81,000. Miaka 60 ni swala 108,000. Wahasibu mko hapa, fanyeni hisabu. Sasa kama utabahatika kwenda Makka, na mimi namuomba Mungu Mola wangu min samimi kalbi, nyote mlioko hapa Mungu akupeni ibada ya hija, nyote akupelekeni kuhiji na familia zenu. Ukienda Makka, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu fi masjidil harami ta'dilu ala mi'ati salati alfi fi ma siwahu. Swala moja kwenye msikiti mtukufu wa Makka, swala hii moja unalipa swala 100,000. Yani Ijumaa tutakayoswali hapa leo kama tumeiswali Makka, na saizi Makka watu wanaswali, basi wao wamepata Ijumaa 100,000, sisi yetu hii yetu moja. Maana yake ukiwa Makka kwa siku utapata swala 500,000. Alfajiri 100,000, dhuhuri 100,000, asri 100,000, unafahamu, na alasiri 100,000, kwa siku 500,000. Swala ya siku moja tu 500,000. Swala ya miaka 45 81,000. Yani 81,000 utaishi mpaka ufe na swala 81,000 tu. Lakini Maka siku moja tu we utapata swala 500,000 kwa siku hii. Sasa kama utabahatika ukakaa Maka siku 10, na mara nyingi kuna watu wanawafikiwa kukaa zaidi ya siku hizo. Ukikaa Maka siku 10, ndugu Muislamu, na hujaacha swala hata siku moja, na ni aibu, sijawahi kuona aibu kama hiyo. Yani mtu kuweko Maka alafu asisali. Yani ukiwa kwenu Vingunguti hapa usali, sasa mpaka Maka unakaa Ukumbagala, Mwembe Mtengu, sijui husali na Maka. Mimi kama hiyo sio aibu, sijui aibu nyingine zaidi ya hiyo. Yani umekuwa wewe Muislamu mpaka Maka husali. Sasa ukikaa siku 10 Maka, utaondoka pale Maka na swala milioni 5. Kwa sababu 500,000 mara 10 ni milioni 5. Ongeza sifuri tu. Swala milioni 5. Hata ukapewa miaka 100 kukaa duniani, wallahi hupati swala milioni 5. Hizi Mungu kawawekea wanaokwenda hija. We huoni unatakiwa uende? Za hapa hapa tu, pengine kuna mtu hapa leo mpaka leo hata swala 20,000 hajafikisha maskini. 10,000 bado huna, na umri ulionao na karibu ufe. Nenda kahiji Maka, kakae siku 10, utarudi na swala milioni 5 kwa siku 10 pale Maka. Naondoka Maka na kwenda Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swala Mtume kasema pale Madina, as-salatu fi masjidi hadha ta'dilu alf fi masiwa. Swala ya kusaliwa kwenye msikiti wangu huu wa Madina, msikiti wa Madina, swala moja kwa 1000. Ukiswali Ijumaa leo msikiti umepata Ijumaa 1000. Ina maana kwa siku 1000 mara 5 ni 5000 kwa siku msikiti wa Mtume. Ukikaa siku 10 una swala 50,000. Faida nyingine ya nne ya kwenda Maka ni kwenda kupata ziada ya swala chungu mzima ambazo huku hata ukifanya kafara gani huwezi kupata tena. Hii ni faida. Kinyume chake ndiyo hasara. Kinyume cha maneno haya, hiyo ndiyo hasara yenyewe. Alfaidatul khamisa, faida nambari 5 ya kuhiji, ndugu Waislamu, utakayoipata kule, takfiru lidhunub, ni dhambi zako kufutwa. Ukienda Maka ukahiji sawa sawa anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukahiji sawa sawa alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utarudi Maka huna dhambi hata moja. Hata dhambi, yani ngoja nikusomee hadithi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa min dhunubihi kayauma waladathu ummuhu. Sadaka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema atakaye hiji akachunga mipaka, asifanye maasi kule, asifanye ubaya, atarudi kutoka huko Maka na dhambi zake, anarudi swafi kama siku alozaliwa na mama yake. Wewe unajua umezaliwa na mama yako huna dhambi hata moja, sio? Na ukitoka Maka huna dhambi hata moja. Sasa hapa ulipokaa hutaki kwenda Maka, una dhambi ngapi? Kila mmoja hapa achukue kipimo mwenyewe muda huu mdogo tu, angalie nina dhambi ngapi. Si unatisha hali yako. Kharajta min batni ummika safiyan naqiyan taqiyan walana kulluka dhunubun. Umetoka tumboni kwa mama swafi, huna dhambi, huna kosa, hakuna anayekudai kitu. Sasa hivi hapa ulipokaa wewe ni madhambi matupu.
Asubuhi mpaka saizi una mfuko wa dhambi, ukipimwa mtu anaogopa kuutizama. Raba iko kwenye ibada ya hija. Mtume kasema utarudi kama umezaliwa leo. Hii faida namba 5. Kinyume chake ndiyo hasara. Ukikaa huendi Maka. Sasa raba huku zipo, lakini hazina nguvu sana raba za huku. Na huku raba ipo, unajua? Raba ipo. Nitakwambia basi angalau nikufurahishe Muislamu mwenzangu kidogo. Ukisema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim mara 100, Mtume anasema utafutiwa dhambi zako hata kama ni nyingi kama povu la baharini. Subhanallah wa bihamdi subhanallah. Sasa unasema hayo maneno, umesema mara ngapi leo? Raba za huku hutumii licha ya udhaifu wake. Raba ya Maka utatumia, yani automatically ushaitumia. Ukihiji tu madhambi yote yamefutwa. Kinyume chake ndiyo hasara. Alfaidatu sadisa, faida ya sita ya kwenda kuhiji, ndugu Muislamu, an-nadharu alhaqiqiyu fi musawati al-insaniya, ni kwenda kuona kwa hakika kabisa usawa wa kibinadamu. Huku tukiwa hatupo Maka, hapa kila mtu anahisi cheo chake. Hapa kuna mtu hapa anahisi yeye tajiri, anahisi hasa mimi nina uwezo wa mali bwana. Kuna mtu hapa anajihisi cheo, mimi nina cheo kuliko wengine hapa. Kuna mtu anahisi ana mabavu, mimi nina nguvu msikitini, mchachamazi shikiki hapa. Kila mtu anahisi alilonalo. La, ukienda Maka utakwenda kuona amesema kweli Mwenyezi Mungu na amesema kweli Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba binadamu wote ni sawa, wote ni sawa. Aliyewapita wenzake kwa hadhi ni mcha Mungu, mcha Mungu tu. Kama huna ucha Mungu, vyote ulivyo navyo kiburi chako cha bure tu, huna maana yoyote. Mafunzo haya ya kujua kama sote tuko sawa unayapata Maka, musawatul insania. Aya imeshuka katika Suratul Hujurat, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Aya hii mantiki yake binadamu wote ni sawa, mbora kuliko wengine ni mcha Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa aya hii akasema, ya ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turabin laysa liarabiyyin fadlun ala ajamiyyin illa bittaqwa. Watu wote sawa ila kwa ucha Mungu tu. Hili hulijui hapa, ndio maana una kiburi cha hicho ulicho nacho, cheo, pesa, mamlaka, kumbe umesahau wewe dhaifu tu. Ukitaka kujua watu wote sawa, nenda kahiji, utajifunza na utarudi mtu mzuri. Maka mkifika kule, wewe na matajiri mtavaa nguo za aina moja. Yaani nguo unayovaa we maskini na tajiri atavaa nguo hiyo hiyo. Kuna wakati lazima we maskini utanyoa kipara na tajiri atanyoa hivyo hivyo. Yaani we na tajiri wote mtakuwa na vipara sawa. Na Allah bwana mpenzi, Mungu ahsanul khaliqina, hivi alivyotuumba. Kuna watu bwana Mungu kawaumba, hicho kichwa chake hadi yeye mwenyewe anajua mimi nina kichwa kibaya, kwa hiyo hanyoi hata siku moja. Kuna watu hawanyoi nywele kwa kuzingatia kichwa chake kilivyo. Hiki bwana bora kiwe na nywele maisha. Na mmoja kanambia kule, shekhe, mimi sitonyoa, sinyoi, lakini nitapunguza kidogo. Nikamwambia utapata, lakini hutopata sawa na alionyoa kipara. Alionyoa kipara anapata zaidi kule. Sasa akamsheka kichwa changu bwana, nikikiangalia mimi siwezi kukaa na kipara mbele, kichwa changu si kizuri. Nikamwambia basi angalia kichwa chako, mweke nyuma Mungu. Akaenda akanyoa. Alipokuja nikamtazama, nikaangalia na alioniambia jana, nikasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hivyo we utanyoa kipara, rais atanyoa kipara, na mwingine na mtu dhaifu, wote musawatul insania. Na mtatoka mtakwenda Mina. Kule Mina mtalala wote kwenye mahema, mtalala mahemani. Na Mina hakuna kitanda, Mina ni kulala chini kwenye vigodoro futi 2. Mtatoka Mina mtakwenda Arafa, wote siku ya Arafa mtageuka dhaifu mbele ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtukufu wa Arafa. Falkullu dhalilun, wote wanyonge, mnataka hisani ya Mola wenu pale Arafa. Tajiri analia Arafa, maskini analilia Arafa, na yule mwenye mali analia. Falkullu yabki fi maidani Arafatin, wote wanalia. Na kama hujajua hayo, Mungu akupeleke, na ukifika na we utalia, kwa sababu ni kituo ambacho ukitoka pale ushapatana na Mungu subhanahu wa ta'ala. Arafa. Ukitoka utakwenda Muzdalifa.
Idha afastum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam walmash'aru alharami Muzdalifa. Muzdalifa ukifika ndo utajua kazi ya Mungu Muzdalifa. Muzdalifa, Waislamu wenzangu, Muzdalifa hakuna hema, lakini pia hakuna hata godoro. Kwa lugha nzuri, Muzdalifa ni kulala chini, chini kabisa. Utapata kijibusati kidogo hivi ambacho hata ubavu wako hauenei. Na ajabu niliona Muzdalifa, hicho kibusati ulichopewa kina mto, lakini mto wenyewe ni baluni. Baluni puto, yani kile kimti kina puto. Ili upate mto upulize puto, yani kama maskini kabisa unapuliza puto kule Muzdalifa, kama mtoto mdogo anacheza huku Tanzania, na wewe na hadhi yako unapuliza puto. Yani una pesa na utapuliza kama hivyo, mto hamna. Ukiona mimi nina pesa sipulizi mto, lala hivi hivi, hakuna mto, upulize puto. Unataka mto hapo Muzda huko. Huku una kitanda kina maji. Faminkum man yanamu ala firashin fihi ma'un idha nama alayhi fakaannahu yatakallabu fi amwaji albahri. Kuna watu mna vitanda vya fahari hapa, magodoro yenu mmetia maji, yani ukilala kwenye godoro kama uko baharini hivi. Huko hupati kitanda hicho, huko ni mto puto, pulize puto upate mto. Na kulala chini, tumelala chini Muzdalifa na marais wa nchi, wafalme, chini kabisa. Na mmoja nilimuona maskini alikataa hata kulindwa kule Muzdalifa. Rais wa Ivory Coast alala chini, nikamwangalia yule bwana mpaka nikalia, nikasema rais kalala. Akamwambia walinzi, msinilinde huku, msinilinde hapa. Haya maneno ya kuwa rais kalala chini, tumemuona anakoroma chini. Hii ni khutba, mkitoka muzeni Sheikh Abasi ameona kitu hichi. Sote tumemuona rais wa nchi na kulindwa hataki, asema huku atanilinda Mola wangu. Hivi ukifika husomi kama binadamu ni sawa? Ukiwa huku sio kwambii rais huku, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huku mnapokaa. Hatari mwenyekiti wa mtaa huku. Rais kule Maka ni kama wewe tu. Faida namba 5 Waislamu ni kwenda kugundua kama Mungu kasema kweli, sisi sote binadamu ni sawa. Kwa hivyo acha kumdharau binadamu mwenzio. Kwa chochote alichokupa Allah usimdharau mtu. Una ilmu usimdharau mjinga asojua kitu. Unafahamu? Una mali usimdharau maskini. Una nguvu usimdharau dhaifu. Acha dharau kwa chochote, jishushe tu. Kama hufahamu hivyo, nenda kahiji Maka, utagundua binadamu sote ni sawa. Faida namba 6. Faida namba 7. Alfaidatu sabia. Faida ya 7 ya kwenda kuhiji, ndugu Muislam, ni kujibiwa dua zako. Ukifika Arafa dua yako itajibiwa kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema katika hadithi sahihi kabisa, duau yaumi arafata mustajabu, dua ya siku ya Arafa inajibiwa. Ukifika Arafa ukiinua mikono, madhali huombi maovu, Allah atakujibu dua yako. Na dua zenu za huku, dua zenu za huku vipi? Naweza kunakishi, naweza kuzinakishi dua za huku, nikaweka munakasha na dua, kwa sababu nina maneno mazima kabisa. Mtume Muhammad anasema la ta'murunna bil ma'rufi au la tanhaunna 'anil munkari au la yusallitanna Allahu ashrarakum fayad'u khiyarukum fala yustajabu lahum. Anasema Mtume, amrishaneni mema lazima, katazaneni mabaya lazima. Mkikataa kazi hii, Mungu atakuchanganyeni na waovu wenu. Nyie na waovu mtakaa pahali pamoja, mmechanganywa. Ikifika kipindi hicho, wale wema wenu wataomba dua na hazitojibiwa. Hazitojibiwa. Maka ukienda Arafa unajibiwa, kwa sababu watu wakiwa Arafa Allah anaona wote ni wageni wake, ni wema wale. Kwa hivyo dua yako inakwenda, inakwenda ukiwa Arafa. Hii ni faida namba 7. Kinyume chake ndiyo hasara. Kinyume chake ndiyo hasara. Faida namba 8, alfaidatu thamania. Faida ya 8 ya kwenda hija, ndugu Muislamu, ni kubeba baraka na msamaha kwa ajili ya ndugu zako na Waislamu wenzako. Yaani wewe ukienda Maka unasamehewa, halafu anasamehewa na kila uliyemwombea wewe msamaha. Ukienda omba msamaha Maka unasamehewa wewe, halafu na atasamehewa kila uliyemwombea wewe. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha tabaraka wa taala yaghfiru lilhaji wa liman istaghfara lahu alhaju.
Mwenyezi Mungu Mola wetu anamsamehe hujaji na anamsamehe aliyeombewa msamaha na hujaji. Huku je, kinyume chake ndio hasara. Huku wewe mwenyewe ulipojiombea vipi hali yako? Umeonaje? Ushasamehewa mpaka leo? Umeonaje msamaha wako ule? Msamaha mwingine huku ni dhambi hasa. Yaani kuna wakati kusema astaghfirullah pia unapata dhambi hasa. Kwa sababu ni kama unamchezea Mungu. Saa hizi umetoka kusema uongo hapa saa hizi. Alafu unakumbuka nimesema uongo kumbe. Astaghfirullah, astaghfirullah. Unakaa saa 9 unasema uongo mwingine. Kumbe nimesema astaghfirullah, astaghfirullah. Alafu baada ya alasiri unasema mwingine. Almustaghfiru min adh-dhunubi wa huwa musirrun alayhi kalmustahzi bi rabbi. Anayeomba msamaha na madhambi haachi, ni kama anamtania Mola wake. Ni sawa na unamtania Mungu subhana. Hata wewe ndugu Muislamu unaonaje? Una mwanao bwana nyumbani. Umetoka msikitini, ukifika nyumbani kakutukana. Baba huna maana yote, kakutukana. Alafu karudi, baba nisamehe mwanao. Watoto kwa wazee wetu hatukui. Ni watoto, tusamehe baba, nisamehe. Haya mwanangu nimekusamehe. Ameondoka. Saa 10 karudi. We baba mpuuzi kumbe. Sijawahi kuona mtu mpuuzi kama we mzee. Huyu mtoto kapata nini? Anatoka, baba nisamehe. Karudi tena huyo, nisamehe. Amerudi tena tayari. Tayari kasharudi mara ya pili huyo tayari. Nisamehe baba. Sawa, mara ya pili. Kabla ya magharibi amerudi tena. We mzee muhuni namba moja katika wahuni wakubwa ni hivi. Unamsamehe tena mtoto huyu kweli? Na unamuona anakuomba msamaha, anakuchezea. Sasa ukienda Maka we unasamehewa kwa maelekezo na maneno ya uhakika ya Mtume Muhammad. Ukirudi na we wanasamehewa uliowaombea. Yani we umefaulu na we kubeba wenzio. We umeshapita alafu unabeba na wengine. Faida namba 9. Alfaidatu tasia. Faida ya 9 ndugu zangu, barakatun tatanazzalu fil awtani wal biladi. Ni baraka zinazomwagika kwenye nchi baada ya mahujaji kurudi. Mahujaji wakienda, wakirudi kwao, hiyo nchi walorudi mahujaji inabarikiwa. Inabarikiwa. Ni maneno ya al-Imamu al-Muzani. Msomeni Imamu al-Muzani, mwanafunzi mkubwa wa Imamu Shafi'i, anasema idha watia al-hujjaju fi baladin ma fa innahu takthuru barakatuha. Mahujaji wakitua kwenye nchi, baraka ya hiyo nchi inaongezeka kuwa kubwa sana. Na ndio maana nataka kudhania tabu zimetuzidi sana katika nchi zetu hizi kwa sababu tumekataa kuhiji. Tumekataa kuhiji tu kwa sababu maneno ya Mtume hayaanguki bwana. Kumbe tukirudi zetu, tukifika tu hapa, tukikanyaga Tanzania, nchi hii baraka zinazidi. Haya, mahujaji hawendi kuhiji, baraka iko wapi sasa? Tunainyima baraka mpaka nchi yetu. Yaani baada ya kuwa unajinyima baraka mwenyewe, sasa kumbe unainyima baraka mpaka nchi yako. Na tuna orodha ya nchi duniani kwa takwimu sahihi ambazo zimebarikiwa mpaka kwenye maendeleo pale walipoheshimu ibada ya hija. Ilipoheshimu ibada ya hija, nchi zao zimenyenyuka. Sie tulipodharau hija, nchi yetu imezidi kuporomoka. La, twendeni tukahiji muone baraka itakaomiminika tukirudi katika nchi yetu. Faida namba 10 ya kwenda kwenye ibada ya hija, ndugu Waislamu, ni ilmu, at-taalimu, husul al-ilmi, ni kusoma. Ukienda hija unaenda kusoma. Kwani hamjui kama miongoni mwa wasaili za ilmu ni kutembea? Hamjui kama kusafiri pia ni kusoma? Anayesafiri anasoma, na nina hadithi ya Mtume Muhammad amesema, utlubul ilma walau bisini, itafute elimu ijapo kwenda China. Sasa using'anie China, mantiki ya China wacha. Mimi najua ukienda China uende kusoma, utafuta nguo uje uuze Kariakoo, wacha kwanza hiyo. Hapa maana yake safari. Tafuta elimu ejapo kwa kusafiri, walau bisin. Maana yake kumbe kila anayesafiri anasoma. Ukifika Makka umesafiri umbali mrefu mno kutoka hapa Tanzania, na unakwenda kukutana na wanadamu kutoka dunia nzima wenye tabia tofauti, wenye aina tofauti za kuzungumza. Unakutana na watu duniani, faya subhanallah, akikuona anatamani akuvamie, anatamani kukuvamia, lakini wapi, kwa kuwa ni mgeni wa Mungu, Mungu kamfinyanga finyanga kidogo pale. Ndugu Waislamu, hizi faida 10 nimetaja. Sasa upande wa pili ndio hasara, na sitosema hizo hasara. We chukua hizi faida halafu weka upande wa nyuma, upande wake wa shilingi wa pili ndio hasara zenyewe za watu kukosa kwenda hija. Mwenyezi Mungu inshallah atupeleke hija.